Kama watoto waliokufa hawa watoto walikuja na baba yao na mama yao. Baada ya kukaa hapa, baba akaona mambo yamekuwa magumu, baba akatoroka. Kwa hiyo mama akaishi na watoto wake wadogo, mmoja anasoma darasa la tatu, mwingine anasoma darasa la nne. Wale watoto kwa hiyo walipokuwa wanatoka shule wanakuja hapa kuangalia jinsi ya kuweza kujikimu katika hali ya nyumbani kwao. Kwa hiyo ndipo walipofunga hapa wakaanza kuchimba chimba mchanga, basi wanakuja hapa tu leo jana wakafukiwa kuweza kufukiwa na kifusi. Lakini natoa wito tu kwa wananchi au kwa wanababa ambao wanatelekeza familia, waache tabia hizo za kutelekeza familia na moja kwa moja wawe waangalifu tu watoto, kwa sababu hili swala limetokea, lakini wananchi hawajawahi kuja hapa kwa sababu ile eneo kwa kweli ni tata, hata mtu yoyote akiliangalia.
Mazingira haya wazazi mnayaona, wala hahitaji digrii ya chuo kikuu iseme hapa sasa hapafai. Na nimeambiwa kuna korongo hilo hapo nyuma, na hapa mawe jinsi yalivyo yangeweza kuua yeyote yule, awe mtoto awe mtu mzima. Mazingira haya kuanzia leo hivi ninavyozungumza yamefungwa rasmi. Narudia, maeneo haya kama kuna watu walikuwa wanatafuta kipato hapa, kuanzia dakika hii ninapozungumza yamefungwa rasmi. Ni wajibu wa serikali ya kijiji kuendelea kupitia maeneo haya ili tusione awe mtu mzima awe mtoto mdogo kuendelea kuchimba maeneo haya, kwa sababu tayari ni hatari, na kila mtu, mtoto mdogo na mtu mzima, umeona maafa haya yaliyotokea. Hatutaki Muleba tuendelee kushuhudia maafa kila siku. Hatutaki tuendelee kushuhudia maafa kila siku. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa vijiji, kwenye vijiji vyetu humo tuchukue tahadhari ya mazingira ambayo ni magumu, ambayo tunaona kwamba yanaweza kaleta maafa. Nirudie tena kutoa kauli ya serikali, poleni sana wananchi kwa tukio hili kubwa ambalo limetukuta na kila mtu hakutarajia. Watoto wamelala pale. Zimamoto tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Ndugu wananchi, nachoweza kuwaomba tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa watulivu, tusianze kunyosheana vidole tena, nani kasababisha, nani karoga. Tumeona jiwe ndilo ambalo limewaua watoto. Tuendelee, narudia tena, tuendelee kuwa uvumilivu. Unapotokea msiba, binadamu wengine tunaweza tukakosa uvumilivu kwa visingizio, atakuwa nani, atakuwa yule. Hapana. Sasa tuupokee msiba huu kwa imani kubwa ya Mwenyezi. Lakini watoto hao wanapotelekezwa, wakati mwingine wanatelekezwa na baba zao, tunawajua wanakoishi. Nitoa maelekezo kwenye kata moja kule, mtoto mmoja kauawa wa miaka 11 kauawa na panga, katelekezwa, lakini tunawajua wazazi wao wanakoishi, na hili pia tukawa tunajua mzazi wao wanakoishi. Maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, tukio lolote, viongozi wa vijiji, watoto wanaotelekezwa tafadhalini sana, moja, tuwakusanye na tuwajue wana changamoto zipi, kwa nini wametelekezwa, tutafute wazazi huko huko waliko. Wazazi wao wapo na wametelekeza watoto huko wanakula bata. Leo tumepoteza watoto wale wamelala pale, watoto taifa la kesho, wengine wangekuwa walimu, wengine madaktari na kadhalika. Kwani ukiwa mtoto wa masikini huwezi kuwa daktari? Lakini wamepoteza maisha katika mzigo wa mawe kama huu. Tunapoyaona matukio kama haya, watoto wanatangatanga, watoto wanahangaika, hebu tuzikusanye hizo taarifa na tuzifanyie kazi ili hao wazazi hao wanaotelekeza, na mimi niseme kwa kauli ya serikali, ole wao katika wilaya ya Muleba wazazi wanaotelekeza watoto wao. Narudia, maisha yao hayatakuwa salama wanaotelekeza watoto wao na wanahangaika katika maisha kama haya. Haiwezekani, tuwezi kukubaliana tuendelee kupoteza watoto wakati wazazi wao wanakula bata huko. Haiwezekani.
Kama wana.